What's up, my good people? Another day, another episode. Leo tunaongelea, by the way, jana tulikuwa milimani, ya tulikuwa milimani. Ya mimi hiyo kizungu ilinipita man. But kenye najua ni Judgment Day 19th Feb. Ya tupatane 19th Feb about communities, yeah. So nimekuwa nikianalyze nikapata kumbe communities, kuna different communities according mahali unashinda, mahali unaishi na mahali vitu unafanya. So tuseme, let's say somebody like me. Mi unajua niko na communities kadhaa. Kwanza tuanze tu na community ya Nganya. Kuna community ya Nganya, kuna community ya hood, mahali na stay, mahali natoka, bado hiyo ni community. Ingia pale chuo bado kuna community fulani. So kitu nilikuwa nataka kusema ni community, community, different community, different people. So kuna community ya Nganya yenye tunaita culture. Hii community tunaita culture. Kuna unaweza enda somewhere upate kuna madaktari, hiyo ni community yao pia, like according to kitu wanafanya kazi. So kitu nilikuwa najaribu kufikiria ni kwa kila community kuna tu ile kitu huenda chain, sijui kama una rada. Kwa kila community kuna ile kitu kuna yeye huenda chain. That's why ile swali niliuliza last time kama unaweza date kwa culture. Yeah, hiyo swali sasa niko hapa sasa hii. Sasa hii naweza kujibu ni kwamba siwezi date kwa culture. Hiyo culture ni community kivyake. So pia mimi niko hapo kwa hiyo community. So siwezi date kwa the same community. Hiyo ni kama si ni watu tumezaliwa place moja. So ni kama tu niambie na date in the same hood. Hiyo haiwezekani. So kwa community siwezi date kwa same community, nitaenda kwa different community yenye pia hiyo community ni it's a safer community. Juu kuna community zingine pia mimi ukiniambia siwezi date kwa hizo communities. Juu unajuanga tu kuna communities zingine kama pale ofisini, kama una demu yako hapo, sijasema kama maybe ni mbaya ama nini, kuna some, yes, kuna wenye wako na standards but hizo standards zifika mwisho. So kuna communities mi siwezi date personally, but siwezi kuambia ni communities gani, na pia wewe kuna communities huwezi date, na kama hujui leo nimekuambia kuna communities. Yeah, kuna communities. Kama mi community ya Nganya, mi naendanga tu hapo kujinice, but upate ati niko na mtu kwa community ya Nganya like hapo mtashare nini? Ni wote hizo vitu mnajua ni vitu same. So unaona kama venye culture ati mko hapo wote zi. Alafu sasa tena makosa ya kudate kwa same community, ushajua mtu wako in and out, penye hufanya, penye hafanyi, ushajua ex wake, ushajua sijui nani alipitia, sijui yo like unatembea na demu anahagiwa na kila msee, kila msee, kila msee. Hizo ni magani? That's why mimi kwa community nitatafuta different different community kabisa huko huko nje, mahali hata hiyo community sija interact nayo sana, so yeah, sitakuwa najua vitu mingi kumuhusu. Wanasemanga aje, what you don't know can't kill you. Yeah. Kenye hujui haiwezi kupea stress, lakini you imagine demu yako ako kwa culture, huko kwa culture, lazima tu kuna stories, makosa hufanyika, lazima tu kuna makosa ilifanyika mahali. Obvious, lazima kuna mtu ataleta hiyo story. Unaona sasa, hiyo ni stress zingine. So kuna communities, yeah. Hiyo story ya communities bado ni refu man. Ukikuja kwa saa community kama ya madaktari hivi, kwanza hiyo community ya office, hao watu wa 9 to 5 nawahurumianga sana. That's why I'm always working hard, niko self employed, na pia mkipata mwambie wewe mambo ya kwenda ofisi mimi sitaki, wewe fanya kazi mimi nakwambia, juu wewe hizo kazi za ofisi huwezi niambia ata resist. Kwani yeye ni nani ata resist mtu wa kwanza, resist mtu wa pili? Juu like niko defensive hivyo juu najua wanaume kenye hufanya, I know. So hizo communities, kuna safe communities, yes, unaweza date, na kuna safe people.
in bad communities. Though kuwapata ni ngumu. So it's upon you. Ukiamua kurisk, you take risks. But mimi, prevention is much much better than cure. Huwezi nipata ati acha ni risk, oh, sijui.